Hello wanangu nguvu, wanangu badi wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mnavyoniangalia hivi si eti ni kitu ambacho kwa kweli ni kizuri sana, ila wakati mwingine yani hatuna ile otherwise. Lazima tufanye ile kazi ambayo imetuleta na sisi tunapambana kwa faida yenu na faida ya kila mtu ambaye anahitaji kupata usaidizi kutoka kwangu. Mnavyoniona hivi, kuna mwanamke fulani mmoja ambaye amenipigia simu akaniambia ameona Stella yuko kwenye hali nzuri. Yaani Stella yuko kwenye hali nzuri kabisa. Ni fan by the way, ameniambia anaitwa Catherine, na Catherine aliponipigia simu from the word go, by the way I was very very busy. Alipiga zaidi ya mara 10 na nikashindwa, what's not happening, the same same number ananipigia zaidi ya mara 15 hivi, ikabidi mwenyewe nimpigie simu. Nilipompigia akaniambia, "Lamonike, pole kwa kukupigia simu ghafla, najua wakati mwingine labda uko busy." Nikamwambia haina shida. So ndio hivyo akanielezea, akaniambia Stella ako kwenye condition fulani ambayo sio nzuri. So mimi from the word go nilishtuka sana kusema kweli, sitaki nidanganye. Nilishtuka sana lakini nikamwambia sawa. Vile mnavyoniona by the way, viatu nilivaa ghafla mbio mbio, ona viatu sijafunga hata kamba. Sijafunga hata kamba. So nataka nikimbie pale nione vile itakuwa. Of course nilikuwa nimeambiwa kidogo na Rashid kuwa mtoto wa nani ameibiwa, mtoto wa Stella ameibiwa. So ndio hivyo nataka nifuatilie ni what's not happening because aliponielezea hata sijaelewa vizuri, then that's why nataka nifuatilie nifike pale nione vile itakuwa. Please keep posted, kila kitu kitakuwa hapa hapa, tuone vile itakuwa. Tafadhali mazee, zidi kufuatilia ndio tuweze kujua Stella kwa hali gani, ndio tuweze kujua kwa uzuri. For now, bye bye till next time.